Na mitume wote wamekaa mjini, wamezaliwa mjini. Hakuna mtume aliyezaliwa Muhama au katokea huko Chamazi au Pugu. Mitume wote wamezaliwa mjini na walikuwa wanakaa mjini. Hii ndio manhajul anbiya. Sasa ukitoka pale ndio unakwenda kuna msikiti unaitwa, kwanza kuna msikiti kijisikiti kidogo sana kinaitwa Masjidur Raya. Pale mtume alisimika bendera katika Fathu Makka, sio mada yetu. Unasogea mbele kushoto kwako kuna msikiti unaitwa Masjidu Shajara. Pale palikuwepo mti wakati Rasulullah hajahamia Madina, kuna mti ulikwenda ukamsalimia mtume ukamwambia assalamu alayka ya Rasulullah, amani iwe juu yako ewe mtume wa Allah. Mtume akauliza ule mti, man ana, hivi mimi ni nani? Ule mti ukasema anta Rasulullah, wewe ni mtume wa Allah. Wa ana, na mimi mti, ashhadu annaka Rasulullah, nashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Upo msikiti unaitwa Masjidu Shajara. Sije ukasema haupo, upo. Usiseme haupo, labda itakuwa wewe hujafika au ushamba wako. Siku zote ukiwa hujui kitu uliza. Unajua kuna watu wengine hata wanaishi pale Kariakoo hawajui kwamba kuna mtaa unaitwa Kariakoo. Na hawajui. Hajui. Na hapa kuna mtaa unaitwa Magomeni. Lakini inawezekana mtu kaja huko ukajifanya mjanja mjanja, hakuna mtaa huo. Bana, acha ushamba huko, waulize wenyeji. Sasa mbele yake huo msikiti ndio kuna msikiti unaitwa Masjidul Jinni. Pale mtume majini walimfuata katika hali ya kibinadamu, lakini mtume aliwajua, akamwambia tunakuomba uje utusomee Qur'an. Mtume akawaambia jaani daiyun min aljinni, amenifuata mwalishi katika majini. Faman yusahibuni, nani atanisindikiza? Uende pahala ambapo majini wapo. Maswahaba wote wakakauka kimya. Akabakia Abdullah ibn Mas'ud, akamwambia mimi ya Rasulullah. Akaenda naye. Hapa si pahala pa kawaida, lakini ni kwamba nataka kueleza kwamba mtume alitumwa kwa majini, akasomea Qur'an, wakatoa shahada majini pale pale. Na kuna ambao wameondoka kwa jeuri, hawakusilimu, ndio vizazi vyao mpaka leo wamebakia makafiri. Lakini kuna baadhi ya majini wanaendelea kusilimu. Lakini kuna majini ambao vizazi na vizazi na vizazi majini ni wapo, ni Waislamu. Tunakutana nao katika khamsa salawati hapa, katika mambo sehemu za kheri tunakutana nao, lakini hatuwaoni, wao wanatuona. Tunapokwenda kule maliwato, wapo kule chooni, wale wa kule maliwato wale ni wakabaji, mateja wale makhubthi wal khabaith.